Ni NBC Premier League ambayo inawakutanisha Da Young African na Simba Sport Club, na hii ndo dabi ya Kariakoo ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na muda mrefu sana, ambayo inatarajiwa kupigwa tarehe 1 Machi 2026 pale katika dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar, na wenyeji wa mchezo huo ni Da Young African ambao wamekuwa wakikaribisha Simba Sport Club na mchezo utapigwa majira ya saa 1 za usiku. Je, tunarudi kwako shabiki, wewe unashabikia timu gani? Na je, unaitakia timu yako ushindi ukiwa wapi? Tuambie kwenye comment hapo chini. Sasa kuelekea mchezo huo, kwa maana umekuwa na presha kubwa sana, kocha wa Simba Sport Club Steven Barker ameamua kuachia lineup na kikosi ambacho kitaanza kitawavaa Da Young African kwenye dabi ya Kariakoo. Je, unataka ujue ni kikosi gani? Chote tunacho hapa Tubone Media. Narudi kwako nikukumbushe tu, we kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia na ni mgeni, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani kwa kufanya hivyo moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. We kama mwana michezo, basi mahali pako pa burudani na michezo ndipo hapa. Hakikisha umebonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na update na matukio makali kutoka kwetu. Na leo moja kwa moja tunaelekea kule visiwani Zanzibar ambapo dabi ya Kariakoo inapigwa kwenye dimba la New Amaan Complex ambayo ikiwakutanisha Simba na Young African, na Young African Yanga ndio wenyeji wa mchezo huo, wamekuwa wakimkaribisha Simba na Simba Sport Club tayari ameshawasili na amefanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mechi hiyo. Je, mechi itakuwaje? Hiki ndiko kikosi cha mwalimu Steven Barker ambaye ameamua kuanza nacho kwenye dabi ya Kariakoo. Namba 1 ni Jibri Kasal ambaye amekuwa ni ingizo jipya la Simba Sport Club ambaye amekuja kuongeza nguvu kwenye miamba mitatu kutokana na makipa wa Simba Sport Club kupata injury. Hivyo basi Kaisal Jibli amepata nafasi ya kuanza kwenye milingoti mitatu, lakini namba 2 ni mkongwe Shomari Kapombe, show me the way Baba Esther, na ndio team captain wa Simba Sport Club kuelekea mechi ya watani wa jadi. Tunafahamu uwezo wa Shomari Kapombe, amecheza dabi nyingi, hivyo basi ana uzoefu wa mechi nyingi na dabi nyingi, na ndio amepata nafasi ya kuanza kama namba 2 kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Lakini namba 3 ni ingizo jipya Dickson Kibabage ambaye amesajiliwa kwenye hili dirisha dogo kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye nafasi ya namba 3, na leo amepata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha mwalimu kuelekea dabi ya Kariakoo. Na ukianza kuangalia namba 4 ni Toule ambaye ni ingizo jipya pia kutokana na mabeki wa Simba Sport Club kuumia, hivyo basi Toule amepata nafasi. Na namba 5 ni Dilak. Tunafahamu uwezo wa Dilak wa kuzuia mashambulizi, pia kutuliza tempa ya timu na pia kuanzisha mashambulizi akianzia nyuma Dilak. Lakini namba 6 ni Kagoma, kiungo mkabaji. Tunafahamu uwezo wa Kagoma kwenye kukata umeme pale katikati, yupo vizuri sana na amepata nafasi ya kuanza kwenye dabi ya Kariakoo. Lakini namba 7 ni Gueye, na ndiyo ingizo jipya na winga hatari wa klabu ya Simba Sport Club ambaye amesajiliwa kwenye hili dirisha dogo na ameanza kwenye mchezo huu wa pleasure wa dabi ya Kariakoo kama namba 7. Mwalimu Steven Barker amemwamini Gueye na kumwanzisha kama namba 7. Lakini namba 8 ni Ino Sospin Loemba ambaye ni ingizo jipya pia kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi. Ino Sospin Loemba, kutokana na mechi kadhaa alizocheza, uwezo wa Ino Sospin Loemba unazidi kuongezeka kutoka mechi moja hadi mechi nyingine. Hivyo basi, kutokana na kiwango alichokionyesha kimemshawishi kocha Steven Barker kumwanzisha kwenye dabi ya Kariakoo na amepata nafasi ya kuanza kama namba 8 Ino Sospin Loemba. Lakini namba 9 ni Mwalimu ambaye amekuwa na mfululizo mzuri wa kufunga magoli na performance nzuri akiwa uwanjani. Hivyo basi kutokana na performance yake kocha Steven Barker moja kwa moja ameamua kumwanzisha kama namba 9. Lakini namba 10 ni Clatous Chota Chama. Hapa ndo hapana shida kabisa, maana Clatous Chota Chama amecheza dabi nyingi sana, amecheza dabi za Kariakoo nyingi, hivyo basi ana uzoefu na anaujua mchezo na mwalimu amemwanzisha kama namba 10. Lakini namba 11 ni Oula ambaye tunafahamu kabisa ni ingizo jipya na hajawahi kucheza mchezo wote wa dabi, lakini kutokana na performance yake kutoka mechi hadi mechi, mwalimu Steven Barker ameamua kumwanzisha Oula kwenye dabi ya Kariakoo. Naam, sasa hiki Ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitaenda kuvaana na Young African. Sasa tunarudi kwako shabiki, wewe unasemaje kuhusiana na kikosi? Lakini ukianza kuangalia nature ya kikosi ni kwamba mwalimu moja kwa moja anahitaji matokeo. Ukianza kuangalia kwenye michezo iliyopita, Simba Sport Club alisale dhidi ya Dodoma Jiji, hivyo basi ametengeneza gap la pointi 5 kwa wapinzani wao wa Young African. Hivyo basi Simba anaingia kwenye pressure ya kushinda gemu hiyo ili aweze kupunguza gepu la pointi 5. Je, Simba na Yanga nani atashinda? Tusubirie yote dakika 90, na hapa Tubone Media ndio sehemu ambayo tutakuwa tunakuletea mfululu au mfululizo wa matukio yote ambayo yatakuwa yanatokea kwenye dabi ya Kariakoo. Ili usikose mfululizo wa matukio yote, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata update kali kutoka kwetu. Lakini pia tunarudi kwako wewe shabiki, je, unaitakia ushindi Young African au Simba Sport Club ukiwa mkoa gani? Tuambie kwenye comment hapo na hakikisha umesubscribe. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.